Wenyeviti wa vitongoji kuambiwa mihuri wairudishe chini ya mtendaji. Hii imesaidia sana kwenye kuondoa migogoro ya maeneo, kwa sababu mwanzoni unakuta mwenyekiti wa kitongoji anauza maeneo zaidi ya mara mbili, mara tatu, lakini kwa sasa hivi baada ya mihuri yao kuchukuliwa na kurudi kwetu, mtu akienda kununua eneo lazima afike ofisini akuchukue mtendaji, ufike na ukajiridhishe, na hawezi akaja akakuchukua zaidi ya ukienda wewe mtendaji, kwa sababu ni mtu wa serikali na unajua miiko ya kazi, huwezi ukauza eneo mara mbili. Ukifika pale kama eneo lilishauzwa, unampa taarifa kabisa ili eneo lilishauzwa, na ukienda lazima ukusanye ile kamati nzima, mwenyekiti wa kitongoji awepo, balozi, wanakamati wa matumizi bora ya ardhi na wenyewe wawepo, mpime mipaka, mjiridhishe. Kwa hiyo ukishatembelea eneo la kwanza umeuza, ukija kuitwa kwa mara ya pili ukikuta ni eneo lile lile, lazima utatoa taarifa kwamba ile eneo limeshauzwa mara mbili. Kwa hiyo kwa wenye viti kurudisha mihuri kwa kiasi fulani limepunguza migogoro ya ardhi. Iliyobaki labda ni ile wanagombea mipaka nini, lakini kwa kuhusu maeneo yameuzwa mara mbili mara tatu, hizo kesi kwa sasa hivi zimepungua. Hapa nina kama miaka miwili kwa sababu nianza kazi mwezi wa 12 2017. Ajira yangu wa kwanza hapa nianzie hapa. Nilivyokuta kuna kesi nilizikuta kama mbili, wengine kuna ambao waliuza eneo mara mbili na kuna nyingine waliuza eneo la kama kampuni eneo lao liliuzwa, lakini nikuta ndo kesi inamalizikia. Baada ya hapo hatukukaa sana, mwezi mwaka jana 2018 mihuri ikawa imerudishwa, kwa kesi zile zikawa hamna. Kesi hizo hamna. Ni kufuata tu taratibu na sheria, kwa sababu mwanzoni mwenyekiti yeye anatumia manufaa yake, anaweza akaondoka yeye kwa sababu ana muhuri, akaondoka yeye kama yeye na mteja tu. Lakini kwa sasa hivi serikali, sisi watendaji wa kiserikali tunaondoka na kamati nzima, lazima haezi ukamtoa shahidi akaenda akatoa ushahidi kwenye eneo ambalo limeshauzwa kwa mara ya pili. Kwa hiyo ukienda mtendaji pale wanakuwa na ile hofu, kwa sababu wanajua unatumia sheria na taratibu. Kwa hiyo hawawezi kutoa ushahidi kwamba eneo hili halijauzwa wakati limeuzwa. Fuata sheria na miongozo ya ardhi inavyoruhusu. Wito wangu kwa wakazi ni kwa naomba wazilinde sana, wailinde sana ardhi yao, cha kwanza. Pili, hata wale wageni wanaoponunua mipaka yao wanaoonyeshwa wajitahidi kuilinda, kwa sababu kuna wengine mtu ananunua eneo anaweza akakaa miaka miwili, mitatu, minne, mitano hajalifuatilia, kwanzia ile siku alionunua ndo ameondoka, akija kurudi ukimuuliza anakuambia nina miaka 5. Kwa hiyo saa nyingine hadi mipaka ameshasahau. Ili kupunguza hizi kesi za mipaka, wawe wanalinda mipaka yao.
Mimi niseme kabla ya mihuri labda kuondolewa kutoka kwa mtendaji wa kijiji, tatizo la ardhi, nasema kugombania ardhi kuuzwa mara mbili kwa maana ya Kwazoka hapa, mimi niseme kwa kweli lilikuwepo. Kwa upande wangu mimi moja kwa moja halijanigusa kama mwenyekiti wa kijiji, lakini kama mwenyekiti wa vitongoji naye kidogo lilisumbua. Lakini mimi niseme tangu zilikuwepo kesi chache kabisa tu za wenyeviti wa vitongoji kurudia tena kuuza maeneo mara mbili, lakini tangu labda ichukuliwe mihuri irudishwe kwa mtendaji, mpaka sasa hivi hakuna kesi zozote mpaka sasa hivi. Kijiji cha Kwazoka kina vitongoji vinne tu, vitongoji vinne kwa maana ya Kiloweko, Kivungwi, Kwazoka na kwa Kisali. Mimi muda wangu kama nilivyosema kwamba kijiji hiki kimetokana na uchaguzi wa mwaka 2014. Ndicho kijiji hiki cha Kwazoka kwa maana na muda wa miaka 5 kwa sasa hivi. Changamoto kubwa ambazo nimepambana nazo ni kuhusu elimu kwa wananchi wa kwangu hapa. Huwa nasumbuka nazo sana kwa changamoto kubwa kwa maana ya kijiji changu cha Kwazoka, ule ugeni wa kwa kijiji ndio hamasa kuu, changamoto kubwa kwa maana wananchi kama wananchi sasa wao wamezoea kama hiki kama kitongoji.